Right now Museveni can die. Bana, you can think that it's a Christmas day. People can celebrate.
In Uganda?
In Uganda. People from Uganda can celebrate that Museveni has lost his life.
Unamaanisha watu wa Uganda wampendi Museveni?
They don't love Museveni. Museveni is a dictator. Don't want people like Museveni to be in this world. They could have gone, gone, gone so long time ago. This they could have gone there. That's other side. Then to leave Raila Amolo Odinga. Because things that Raila Amolo Odinga has done is unaccountable things. Raila Amolo Odinga has fought for many things. Raila Amolo Odinga was not only a leader from Kenya, but Raila Amolo Odinga was a leader countrywide, my friend. Museveni and Mama Samia, kifo imetunyang'anya mtu very important. Kifo imetunyang'anya enigma. Kifo imetunyang'anya mtetezi, the fighter of freedom. Kifo imetunyang'anya unexplainable person. Na kifo inatunyang'anya mtu kama Raila na inawacha watu dikteta. Watu wanaweka watu na udictatorship. Angalia kama Uganda. Mtu kama Museveni amekaa kwa hiyo kiti 40 years. 40 years na 40 years kama watu wanasafa kwa mkono yake. 40 years kama watu wanasafa kwa government yake. But for Raila Amolo Odinga, someone who has fought for democracy, someone who has fought for this expression yenye sahi tunaji-express ourselves, kifo inakuja tu inaenda kwa Raila Amolo Odinga. But I don't know kama hii kifo ilikuwa ni ya Raila Amolo Odinga kweli. Hii kifo, huyu angel alitumwa kwa Raila Amolo Odinga kweli. Sina hata nguvu, sina hata nguvu ya kuongea kwa sababu mtu nimepoteza kwa maisha yangu ni Raila Amolo Odinga. Tinga, Agwambo, Terkiteng, Agwambo, tuon gweno duong' to kwe gwe e ot. Agwambo Thiring'inyi. Yani inaniuma sana. Agwambo ametuacha na bado tunahuzunika na bado tunalia na hii machozi yetu haitawahi isha. So kama kweli kifo inaweza fanyiwa replacement, tungefanyia replacement kifo ya Raila Amolo Odinga hata na huyu dikteta wa Uganda Museveni, dikteta. Sasa anasumbua ule Mbaseje, amemfunga mtu anafungwa kwa jela. Vitu kama hizo, Raila Amolo Odinga angekuwa president wa nchi hii, Besigye angeachiliwa for free, angeachiliwa. Hata before Raila Amolo Odinga akufe, Raila Amolo Odinga ashawahi ambia Museveni ya kwamba aachilia Ombesije, lakini hawezi.
Besigye.
Mbisije. Ombesije. It means this man is a dictator. This man have a lion heart, roho mbaya. So mi ningependa kuambia Mungu, Raila Amolo Odinga has fought for this country. Raila Amolo Odinga has fought for the voiceless people. Raila Amolo Odinga has fought for multipartyism. Raila Amolo Odinga has fought for expression. Raila Amolo Odinga has bring counties. So mimi chenye naumia sana ni Raila Amolo Odinga kuondoka. Hata kifo ya Raila Amolo Odinga ningetumiwa mimi kama Oriati Bim, ningechukua ili Raila Amolo Odinga baki tu akipigania wananchi. Angalia Tanzania. Another woman, a very dictatorship. A very dictator. Ana dictate wale watu wa nini? Wale ma oppositions. Samia Suluhu ana dictate wale ma opposition. Anawaweka ndani.
Tundu Lissu.
Wakina Tundu Lissu wamewekwa ndani. They are even begging Samia Suluhu that they allow them to bring them mourn Raila Amolo Odinga kama wako kwa pengo. Samia Suluhu has denied them their right to mourn Raila Amolo Odinga. Ombisije ameomba Museveni ya kwamba nipelekeni tu hata na wheelchair na pingo kama mmenifunga, niende ni mourn Raila Amolo Odinga, Agwambo, Thiring'inyi, Thiring'inyi, Agwambo, Tinga, Raila Amolo Odinga, Jowi, niende ni mourn. Wamekataa Besigye asikuje Kenya kumon Raila Amolo Odinga. Wamekataa Tundu Lissu asikuje Kenya kumon Raila Amolo Odinga.
It means these two presidents are dictators. Are dictators. Now I'm wondering why. I'm wondering why God is only sending angel to take Raila Amolo Odinga's life. Well, some people, some dictators are just here relaxing, making people's life to be so mysterious. They are just here. Museveni and Mama Samia Suluhu, they are dictating people. They are making their life so bad. We are asking Samia Suluhu to leave Tundu Lissu, to come to mourn Raila Amolo Odinga. Release those people to be free. Those people are not Al-Shabaabs or neither anything. Museveni, release Besigye, akuja mourn Raila Amolo Odinga. If you cannot come, let them come. If you cannot mourn Raila Amolo Odinga, let them mourn. We are tired with you, with these two presidents. Museveni, I don't have idea that Museveni has been hospitalized. Ama inasemwaje? Hospitalized. I'm very tired. Yani sina hata mood ya kuongea. Eh? So being that Museveni has been taken to hospital, I don't care. Let them take him. He's a very... Let me tell you something. Museveni, if right now Museveni can die, but you can think that it's a Christmas day. People can celebrate.
In Uganda?
In Uganda. People from Uganda can celebrate that Museveni has lost his life.
Unamaanisha watu Uganda wampendi Museveni?
They don't love Museveni. Museveni is a dictator. Ask Bobi Wine. Bobi Wine is being dictated. Bobi Wine, he doesn't have peace. Bobi Wine does not receive any a single of peace. Why? Because Museveni is the president of Uganda. Why? Because Museveni's wife, sijui, is a minister of finance. Why? Because Museveni's son is the minister of interior.
KDF.
KDF.
Sorry.
Security internal.
UDF, sorry.
UDF. So that's why they are dictating these other people. People like Nani Bobi Wine. We don't want people like Museveni to be in this world. They could have gone, gone, gone so long time ago. This they could have gone there. That's other side. Then to leave Raila Amolo Odinga. Because things that Raila Amolo Odinga has done is an accountable thing. Raila Amolo Odinga has fought for many things. Raila Amolo Odinga was not only a leader from Kenya, but Raila Amolo Odinga was a leader countrywide, my friend. A global leader. That is Raila Amolo Odinga. Agwambo, Terengeni, Joey, Tinga, Juma Kimuk. That is Raila Amolo Odinga. So people like Museveni, even if they die now, we don't bother. We just celebrate instead of mourning. But for Raila Amolo Odinga, people are mourning, people are crying. Even a child that has been born now is crying that Raila Amolo Odinga is no more. Where is this country heading to? If we don't have Raila Amolo Odinga in politics, then we are done. If we don't have Raila Amolo Odinga in politics, we are nothing. Yes, who will fight for our rights? Who will speak to the voiceless? Who? We have no one. No one can fit in the shoe of Raila Amolo Odinga. I'm telling you the fact. I'm telling you the truth. No one can fit in Raila Amolo Odinga's shoes. No one. No one. So I'm telling Museveni and Mama Samia Suluhu, kindly stop being dictatorship. Kindly give people from Tanzania space to express themselves. Those are among the freedoms that Raila Amolo Odinga, Matiba, those people fought for.
Magufuli.
Na wakina Magufuli, wakina Mwalimu Nyerere. Hizo ndio vitu walipigania freedom. Hiyo ni freedom ilipiganiwa hadi Afrika. So wawachane na hao watu wa enjoy freedom yenye ililetwa na wakina Raila the late, wakina nani, wakina Magufuli, wakina Julius Nyerere, they fought for that. Wakina Matiba. Yes. So wawachane na dictatorship yenye saidi. We want Africa to unite, but Africa not to unite because we have some people like Museveni and Mama Samia Suluhu, a big dictator. A big dictator. And we are really mourning up to now that Raila Amolo Odinga is no more, bwana. Is no more. Is no more. Raila Amolo Odinga is such a leader that someone, if something has happened or killings has happened, Raila Amolo Odinga will come out and speak.
Latest year, Raila Amolo Odinga was tired. Raila Amolo Odinga was sick. You see, Raila Amolo Odinga did not have that power again to come to stand on our behalf. Because we Gen Zs, we told Raila Amolo Odinga, relax baba. Leave us to this. Hmm? Tuachie hii sasa. So, we have some leaders who are coming.
So Mr. Oria, tukiendelea hapo, Mr.
Yeah.
Oria, Gen Z walisema last year, waliambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aache mambo mbwembwe, atulie, aende baba, aenda nyumbani, tulia. Then Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akatulia. Alafu saa hii venye Raila Amolo Odinga amekufa, venye Raila Amolo Odinga alikufa juzi, ilikuwa on Wednesday. It was on Wednesday. Siku yenye Raila Amolo Odinga, Thursday, siku yenye Raila Amolo Odinga alifunga, ilikuwa on Wednesday, siku yenye Raila Amolo Odinga alikufa. Alafu then kuna kitu ilifanyika weird. President William Ruto alisign controversial bill ya land amendment, alafu na another controversial bill ya mambo na
Cyberbullying easy.
cyberbullying nini.
Yes.
Ukipata labda nyinyi watu, tuseme kama nyinyi vijana, unapata pale labda wanasiasa wadogo mna criticize government, at the same time unapata labda kuna vijana bado hizi online media, digital media zimeandika vijana wengi pale kazi. Yaani ukiongea against government utakuwa unashikwa na unashikwa, unafungwa na unafungiwa za account zako. What's your take on that kama kijana mdogo Gen Z? Na mlikuwa mnasema mtaki Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga akufe, na venye Raila Amolo Odinga amekufa ndio hiyo bills zimesainiwa.
First, no one was wishing Raila Amolo Odinga to die. That person can be very, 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 very stupid person. No one, and if could be, then that person should even hanged. Should be even hanged. Hakuna mtu alikuwa na tamania Raila Amolo Odinga akufe. Hiyo ni kitu mbaya sana. Na these are among the things Raila Amolo Odinga sahi angekuwa anatupigania. Hii mambo yenye Ruto amepitisha, hii land bills nini hizi? Eh? Landmark bills amepitisha. Hii mambo ya media expression venye tunaongea olale hapa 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 tunaongea hivi hivi. Hizi vitu Raila Amolo Odinga amekufa tu hivi tap zikakuwa signed. Sasa hii ukiongea ovyo ovyo ati nini one term unashikwa kama huwezi toa 20 million, 12 years in jail.
Kwa hivyo Mr.
Who will manage that?
Oria, according to you unamaanisha Raila Amolo Odinga amekufa, ameenda na freedom of expression yake.
Bwana, let me tell you one thing, that the gap yenye Raila Amolo Odinga ametuacha nayo sisi kama wananchi, sisi kama Wakenya, it is a very big gap.
Ameenda na freedom yake of expression.
Yote, it is a very big hole. Yenye sahi Wakenya wote hiyo shimo kama wanaweza ingiza Wakenya wote hizi magorofa, bado hatuwezi ziba. Gap yenye Raila Amolo Odinga ameacha. Umeona ameenda, amekufa. The D-Day yenye Raila Amolo Odinga amekufa, landmark bill signed. Media expression of ovyo signed. If you try to talk rubbish nonsense things, pingo. 12 years or 20 million bond. Utatoa wapi wewe maskini? So Raila Amolo Odinga alikuwa ameshikilia hii nchi hivi. Hii nchi hivi. Lakini let me surprise you that wakina Sarafina, wakina Steve Biko, wakina Oliver Tambo walipigania Afrika, ndugu yangu. They fought for Africa.
South Africa.
South Africa. Unasikia? Walipigania South Africa na walikuwa tu hizi miaka zetu, hizi age zetu. So even us, we will die trying. Unasikia? Yes. What I learned from Raila Amolo Odinga, be fearless. If you are a leader or upcoming leader, be fearless. Trust yourself. Jiamini.